Katika wiki ya maadhimisho ya nne ya kuundwa kwa majeshi ya Afrika Mashariki iliyoanza tarehe 26 Agosti mwaka huu na kilele kitakuwa tarehe 1 Septemba mwaka huu, Jeshi la Wananchi Tanzania limeamua kusherehekea maadhimisho yake kwa kutoa msaada wa mahitaji mbalimbali katika kituo cha watoto yatima cha Assalam Orphanage Center kilichopo Zanzibar, ambapo liliongozana na viongozi wa kijeshi kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki.
Mwaka huu Tanzania ni mwenyeji wa maadhimisho ya nne ya majeshi ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na katika maadhimisho haya majeshi yetu yaliona ni vema kujikita kwenye ushirikiano wa jeshi na raia katika shughuli za kijamii. Maadhimisho haya yanahusisha utoaji wa huduma za afya bila malipo kwa jamii na kutoa misaada ya kibinadamu kwa vituo vya watoto na wazee wenye mahitaji maalum. Maadhimisho haya yalianza tarehe 26 kama nilivyosema Agosti 2022 na kilele chake kitakuwa tarehe 1 Septemba 2022, siku ambayo jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania litaadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Tunatambua kuwa kuna vituo vingi vinavyohitaji huduma hii, lakini kituo hiki kimekuwa miongoni mwa vituo vilivyochaguliwa. Majeshi yetu yameguswa na kuamua kuja kituoni hapa kukabidhi vifaa na vyakula, ambapo kwa kufanya hivyo tunahisi tutakuwa tumeacha alama ya upendo na mshikamano wa majeshi yetu ya Afrika Mashariki na kiupekee siku ya kuzaliwa kwa jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Niseme tu kwa niaba ya mkuu wa majeshi ya ulinzi wa wananchi wa Tanzania General Jacob John Mkunda na wakuu wa majeshi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kituo hiki kwa kukubali kwanza sisi tuwe sehemu ya ushiriki wetu katika maadhimisho ya siku yetu adhimu ya majeshi ya East Africa.
Nao viongozi wa kituo hichi wametoa shukrani kwa Jeshi la Wananchi kwa kuja kuwatembelea na kutoa misaada hiyo.
Kwa kweli wallahi nimefarijika sana. Sijaamini, mimi nilifikiri majeshi kazi yao wao mabunduki lakini kumbe mashallah, kumbe ni watu ambao na wao wapo katika jamii na wanaweza kufanya kitu katika jamii kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 hivi vifaa mlivyotupa, hichi chakula watakachokula watoto mlichotupa, tunashukuru na kitatusaidia. Kwanza hayo magodoro ndio tulikuwa tuna muhimu nayo sana. Kwa hivyo leo alhamdulillah, mmekuja mmetuletea kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa sana kabisa. Kwa hivyo natoa shukrani za asanteni sana. Mungu awabariki.
Nimekuwa mwanafamilia. Wanapenda kuniita mfadhili, lakini mimi napenda kujiona kama ni sehemu ya familia hii. Tunashukuru kwa kweli, na kama Bi Hadija alivyosema hapa, hakujawahi kutokea ugeni kama huu. Kwa kweli tumehumiwa. Tunashukuru Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa upendo wa dhati mliotuonesha.
Mtazamaji, Jeshi la Wananchi lina jukumu la kulinda na kuwatunza wananchi, na ndiyo maana wamefanya tukio hili siku ya leo katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku yake, na hii ni moja ya kazi yake kwa wananchi. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.